Asante sana. Kwa majina naitwa Kinyongo Misheke. Na leo niko na huzuni sana. Our traders ama marafiki zetu, our brothers and our sisters from Githurai roundabout. Jana wameweza kuvamiwa unaware. Serikali ikidemand ati wanataka kuclaim shamba ama the space ambayo wanasema wanataka kufanya ikuwe bus station ama bus stop. It is very unfortunate kwa government haikupeana hata notice, na ilhali wakisema ile notice walipeana waliweza tu kuweka kwa website juzi ama jana. So hapo kuna watu wamepoteza mali, kuna watu wako na maloans, kuna watu wanalipa deni, kuna watu pia waliweza kuibiwa. It is a very unfortunate to the national government ati mnaweza invade wafanyikazi ama Wakenya kwa njia ambayo mliweza kufanya jana. So mi nauliza the government, hiyo kitu ishafanyika. Next time bear with the general public. Nyinyi mliingia hapo kama wanasiasa ama mliingia na agenda ya kuchukua mwananchi wa chini mkampeleka juu, but it is very unfortunate ati saa hivi na tunakaa chini, mtu anaraukia stock yake imeenda. Mr. President, pia nitaka kukumbusha Githurai as a gate ya kuingia Mount Kenya. Hapo tunakumbuka ulifanya mikutano 7 wakati wa kampeni. Wakati ulishinda Mr. President, watu wa Githurai hawakulala hiyo siku, walikesha wakisherehekea ushindi wa William Samoei Ruto. But saa hii unafukuza watu kama mbwa. Ya mwisho, to the member of parliament Ruiru constituency, matamshi yako tuliyasikia, but kumbuka watu wa Githurai hawakukutuma ama walikutuma bunge uweze kwenda kulegislate. Sasa hii umeshikana na serikali ambayo inahujumu raia wa Githurai. So mimi naambia watu wa Githurai nikimalizia, I'm very sorry about what happened. Ile kitu imeanza kuhappen, tunaomba mshikilie hapo. What will tell you next year by God's grace utapata serikali ingine. Mliona hata gavana wetu wa Kiambu vile alibomolewa kimadharau. So ni kumaanisha the only reason ama the only thing tunaweza fanya sisi kama Kenya ni kungojea next year kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tuweke serikali ambayo inajali watu na si serikali ya propaganda. As I wind up, sasa tuko na mtu anaitwa Senator Sifuna ambaye ni kijana tunapenda na kijana tunaenzi. Na sisi kama vijana ambao tuna aspire kuwa kwa leadership tunaangalia venye Sifuna anaendelea na tunamwambia kanyangia hapo. But it's very unfortunate kwa viongozi wengine ambao hawataki maendeleo, ambao hawataki Kenya isonge through progressive engagement. Ati saa hii the deputy governor wa county ama la gatuzi la Kakamega ameamka na amesaia anaanza kuorganize watu ili aende washutumu Senator Sifuna. Naambia Ayubu Savula hivi, we tunajua ni goon. We umekuwa mbunge wa Lugari, tulikuwa tunaona unaongoza na goonism. This time round we shall engage in constructive engagement ama consultation, si mambo ya kuhadaa watu. So Senator Sifuna, usikue ati usiingiza woga, na wewe tunajua ni kijana ambaye una woga. So what the government is trying to do is to sabotage mielekeo ya Senator Sifuna. Na sisi kama vijana tuko 100%. Na kama hiyo mambo ati when a person ama a leader ataingia katika gazeti fulani atashutumiwa, hata sisi tutaambia Ayubu Savula nao viongozi ambao sasa hivi wanaleta mambo mingi, mkikuja hapa Nairobi pia sisi tutawakanyanga. Na hiyo si mambo ya kutisha. Kama Sifuna atafanya anything ama Sifuna atapigwa huko venye mlipiga hapa ati Kitengela, hiyo my friend, saa hii tutaingia kwa hiyo Inspector General of Police. Na hiyo matamshi yenu viongozi, na hiyo matamshi ya viongozi itakuwa very accountable kwa Inspector General of Police, kwa sababu it's very unfortunate. Senator Sifuna amekuwa Kitengela on Sunday, mkaua kijana mmoja, but instead of the government engaging kwa hizi bodies zote, ati saa hii deputy governor unaamuka na unatishia mtu, unafaa pia wewe ukuwe ndani.
Kwa sababu hao watu ndio wanachochea ghasia ama violence, washutumu watu, watu wauliwe, but wao juu wako na pesa, hao stori zao zinanyamaziwa. So mi naambia serikali, Senator Sifuna apewe ile security inafaa. Wakenya ambao watajitokeza wapewe security ambao inafaa. That is engagement, na kwa katiba yetu hiyo ni kitu imeruhusiwa. Ya mwisho, mimi nataka kuambia the Inspector General of Police, kulikuwa na ghasia pale ama kulikuwa na violence pale Witima Parish juzi, wakati our leaders in United Opposition wamekuwa Nyamakima, wamerushiwa tear gas. On Sunday pia Senator Sifuna alikuwa na mkutano Kitengela, mliua kijana. Hakuna kitu ambayo saa hii mmefanya kama serikali. Na nimeona viongozi wetu wa United Opposition leo hivi jioni wameweza kutoa press statement. Kesho tulikuwa turudi kwa Inspector General of Police ambaye amejificha, hataki kuengage hao viongozi. Na sisi hatuingii kwa hiyo ofisi na vunjo. We want to engage. Tunataka watu walikuwa wenye tulipiga picha na wenye wako na hiyo video wakuwa prosecuted. But it's very unfortunate kwa Inspector General of Police ati wewe umenyamazia hii mambo ikifanyika. Mimi nauliza Douglas Kanja, my friend, hii nchi imekuwa na Inspector General wengine, wengine hata walienda ICC. It is very shameful for you. You engage politically. Mimi hata nakwambia kama hiyo ofisi imekushinda, just resign and go home. Hiyo ofisi ya Inspector General, tunataka kitu inaitwa sanity, nothing else. Otherwise, what you are doing, Mr. Inspector General of Police, hii nchi mahali unaielekeza, unaelekeza mahali kunaitwa bloodshed. There is no nothing to negotiate about that. Na wewe ndio umeweka vijana wakuwe saa hii wanajishika saa hii every now and then wakiongea they are fanning the violence. Ili watu tunaambiwa tuko na Inspector General of Police. Hii Kenya is very democratic. Na mimi sijui kwa nini a women representative wa Murang'a sasa hajakuwa prosecuted. Tuliona yeye mwenyewe alituma bodyguard wake. Kwa nini unakubali ati askari wanatumika kuwa magoons? Our National Police Service is the most competent force we have in Africa. But tukikuwa na such kind of rogue Inspector General of Police, sasa tutapeleka ama hii nchi yetu itakuwa kama Sudan. So Inspector General of Police, na mimi naambia viongozi wetu Rigathi Gachagua, Fred Okengo Matiang'i, Edwin Sifuna, hao viongozi wawili, hao MP wawili, serikali ikishindwa na wao, we shall make them they behave. Hakuna venye mtu atakuwa anakaa juu ya gari fanning violence na sisi tumekaa. Hii nchi hatuna nchi ingine ya spare. So Inspector General, if you want to behave, we shall force you to behave. Asante sana.